Hata mpaka wajukuu, eh? Bwana asifiwe sana. Sasa ni kitu kubwa ni wewe mwenyewe, lakini ukisikiza mambo ya watu utafunguka, maana najua utapigwa vita, maana kuna watu wengi unateseka, lakini wale wanafurahia. Sio kama unanielewa? Kitu tunachofundisha mambo ya madhabahu, wakati unapoona unateseka, kuna mtu anafurahia, eh? Kuna mtu anafanya nini? Anafurahia. Na hii mambo ya get together mimi huwa ninaipiga vita kwa sababu ninajua imenitesa. Unaona watu wanakusanyika get together ukoo mzima, na kuna mtu hapa amefiliwa na mama na baba, na unajua ng'ombe ni ya laki ngapi? 150,000. Na wale watu wote wamekutana pale, ukipiga hesabu na watu wamewacha kazi kutoka Eldoret, Nakuru, wengine wametoka Tanzania, wengine wametoka Uganda, wamekuja kusherehekea get together. Lakini ile si kwamba wamekuja kusherehekea, wamekuja kusherehekea mtu mwingine apate shida, ha? Maana mnazipenda sana rimwa manyana kichuo, endeleeni nazo mwaripunde sana. Mimi nikauliza swali, ile get together inatumia milioni 1.4.5.6. Eh? Hello? Unasikiaga mimi nahubiri kwa uchungu kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua hiyo get together nyingi si za kweli. Kwanza sana si za kweli. Kuna mtu anaumia hapo. Eh? Kuna mtu anafungwa hapo, kazi yake mtu akikufa yeye ndio mtu wa kupima makaburi na kuletewa kama yale makoti yameshindikana, na kuletewa kama ni viatu zile zimeshindikana, kama ni ng'ombe inachinjwa, kama yeye hakuna hiyo ng'ombe haiwezi kuchinjika, maana anaambiwa yeye ako na mkono akikata nyama hivi, hata kama ni kidogo, ukikula unashiba. Hata aende safari wapi, ataenda kutafuta. Sio, unanielewa? Lakini ukiangalia huyu mtu maisha yake, nyota yake ilienda na akabaki bure. Na ukuja kusikia mtu ati huyu jamaa alisoma mpaka form 6. Huyu jamaa ako na makatasi hivi na hivi na hivi, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatesa. Hivi sasa hivi watu walikula sana get together, lakini utasikia wengine wameumia. Na siku moja nilikuwa nazungumza hiyo mambo ya get together, wazee wakakasirika sana sana, hawataki hata nizungumze. Watu waliingizwa kwa miungu bila kujua, na wakaingia makanisani, na ile miungu bado ikazidi kufanya kazi. Na ndiposa ukiona hata kama mimi siku moja nauliza hapa, mtu aliye ndani ya kanisa la Mungu na saa yote unalia na pressure, saa yote unalia sijui na sukari, wewe sijui sukari imeshindwa kupanda, pressure imepanda haiteremki, na sukari imepanda, imeshuka haipandi. Hata ipandishwe na miwa wapi? Ipandishwe na sukari wapi? Ama sio zinafanywaga hivyo? Na ile ni kitu ya kuswichi tu katika jina la Yesu, basi inakuja level, kwisha. Tumemalizana na hiyo. Ole kakasesho kahe ama sukari. Ama si ndio mnaambiwa hivyo? Eh? Ama mshema huyo. Eh? Bwana eh? Usikunywe sukari. Sasa unaona Biblia inasema nini? Utakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii, utakula mema ya hii. Sasa kawona kwavesikire ilago sha Mulungu na mema ya nchi umeondolewa. Usikule marage, na marage ni proteins. Usikule chumvi, na unajua ukikula chumvi ndio utakunywa maji, utapata appetite ya... Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe uangalie katika nafasi ile ambayo uko na Mungu. Je, kwa nini Mungu hii kitu ameniondolea? Hii ni mema ya nchi. Mpaka nilikuwa nasikia mpaka siku moja nilikuwa nahubiri Narok. Mama ako na ng'ombe zaidi ya 600, hata ni 600, zaidi ya 1000 na oka na maranu mengi tu, na mama aliondolewa, hanywi maziwa. Na kwake maziwa watu wanaoga naye uso, na yeye hanywi maziwa, chai ya maziwa, anakunywa rangi, amefungiwa kwa rangi. Ha? Sasa yule mama nikazungumza naye, nikamweleza, "Mama, ile kitu kinakutesa. Si umeokoka?" "Eh, nimeokoka sana, hata mimi ni mtu." "Eh, sawa. Lakini walikuchukua maziwa yako wakaipatia miungu. Wakati wakikamua wanaipatia huko, wewe ukaondolewa kwa maziwa." Bwana asifiwe sana. No hukumuni. Ni wewe mwenyewe utakaposimama. Utakaposimama, Mungu anafanya kazi na wale watu wanasimama. Haleluya. Huu ni mwaka mpya. Na huu mwaka mpya uko na baraka nyingi sana, lakini kwa watu wa Mungu. Haleluya. Kama uko kwa Mungu utasikiaga mambo ya mataifa kwamba uchumi ni mbaya. Eh? Haleluya. Sasa wewe tabiri mambo mazuri kwa ajili ya mwaka huu. Eh? Oh, watu wanasoma hawana kazi. Tabiri kazi. Eh? Oh, wasichana hawaolewi siku hizi, wanakaa siku tatu, come together. Tabiri ndoa ya kuolewa. Tabiri harusi ya kudumu. Wewe ndio utatabiri, hakuna mtu atakutabiria. Haleluya. Eh? Bwana asifiwe sana. Siku moja tulikuwa hapa, tulikuwa katika ushirika. Kazungumza na ule namwitaga madamu ya Malindi. Kamwambia, "Sasa mkama mwana mzedu alienda na watoto. Nataka nini? Tutabiri afanye nini? Arudi." Maana ukienda ukisikiza mambo ya watu, utaambiwa kwamba ichisha kichukunde chilovolwa. Haleluya. Walitabiri na watatabiri kwamba ile ukoo haiolewagi. Ile ukoo watoto wao wanaolewaga na mama zao. Walitabiri na wakatoa madhabahu zao huko na wakatoa sadaka zao kwamba ile ukoo haitaolewa. Sasa ukitoka tu usema, "Namguria genya chisha kichukunde chilovolwa. Ile ukoo haikagi na mabwana. Sadaka cha boro." Sasa wewe ukiamini hiyo mambo ya mataifa, Bwana asifiwe sana. Ukiamini mambo ya watu wa mataifa utapotea. Kama uko katika neno, simama kwa neno. Haleluya. Eh? Unanipata, nani? Angu, sina mkaka shu. Maana shida katika sana huko. Sasa ni hivi, ni wewe utabiri mambo mazuri.
Mazuri.
Eh? Haleluya.
Amen.
Wasikira angu, tabiri mambo mazuri, ni wewe utakayetabiri. Hakuna mwingine atakutabiria. Wacha yule wanasema, "Hey, mama, naona pale unaenda kununua gari." Hai, napokea, napokea, ni sawa. Lakini ahadi iko kwako kwa tabiriki. Eh? Haleluya. Eh? Kwako sasa wewe unatabiri nini?
Hilo ni swali lako eh. Kama ile Bartimayo alisumbuka sana pale barabarani mpaka akaingizwa nguo ya kuomba. Lakini kuna siku moja ilifika akasikia "Hosana mwana Daudi, hosana." Mpaka akauliza, jamani, tena mmeniweka sawasawa, nisije nikakanyaga. Nimesikia watu wanakuja na kelele nyingi sana, kwani ni kina nani? Na harusi hiyo? Ah, unauliza hujui ya nini? Kwani ndikuwemani? Hata sijui. Akasikia ni Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi. Hai, basi ndio mwenyewe nilikuwa namngojea, ndio mwenyewe. Wewe bwana nini wewe mwenyewe gani? Eti kila kitu kudabia kurenda na kwabesha mafundi. Hai, hapana, nimechoka. Haleluya!
Amen.
Mpaka wewe mwenyewe uchoke. Kabona koka kwa shida, mpaka uchoke shida. Lakini ati ai tama bantu badakaboro dada, unajifariji eh? Haleluya! Usijifariji na shida eh? Nasikia mama kile, usijifariji na nini?
Na shida.
Na shida. Hayo tamwa maisha yake kakaboru kwanza sana sana wanataja mkubwa. Hayo na baba na sisi maisha yakaenda. Wewe ndio unatabiri vibaya, tabiri vizuri eh? Haleluya!
Amen.
Nataka nikutie moyo. Yule mtu akatabiri nini? Anasikia kelele kelele, na akapiga kelele. Kuna kitu kilifanyika pale. Yesu akasimama, kauliza nini? Nini bada? Kwabekunda bada. Haina amekunda kuona, nataka kuona, nataka kuona kabisa. Lakini Yesu akamtazama akaona alikuwa na koti. Maana alipokuwa anakimbia kwa Yesu, wale watu waliokuwa wanakula juu yake walimkataza sana. Wewe bwana, hata miguu hujanawa unaenda kwa Yesu vipi? Hata wewe bado hujapiga mswaki unaenda vipi? Kwanza hata wewe uko na koti, uko na koti yetu imeandikwa kwamba wewe ni muombaji wa kijiji chetu. Halo. Mizimu na watu wa ukoo watakufuata. Usiende kanisani kweli pale, ukienda pale, ukienda ukiomba pale tunaumia. Tulikuwa siku moja hapa tunavunja madhabahu hapa, mama mwingine huko sehemu za huko juu anatapika emkamona kuvika kaona manya putu manda ni badia kifu wabedaika irizi semaje namanya putu manda ndani kamba fire. Sasa mama, tunakukomboa irizi komelasha eh? Irizi ulimeza ya nini? Tukikanyaga hapa ikiwa kwa tumbo inaruka eh? Haisimami. Hata kuna usiende huko, na pengine ile ni ya biashara yake, ukitapika si biashara na kufa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unaona, takayo kuzungumza sana abode ka ukapata pesa akishapata pesa kuziweka kwa mfuko namna hii, chongo cha kindo changu mangu nka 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 mpaka natoka machozi. Sasa nikuja nikamwambia bwana, shika pesa, chongo cha dasha changu mangu, basi tuiondoe hiyo network chakusha hakuna ama hata saa hii pesa ikiingia kwa simu hakuna kitu. Ile ilikuwa imerimotiwa, mtu ameenda akafanya mambo yake huko, kwamba ukipata pesa lazima ukuwe mgonjwa. Na hizo madhabahu ndizo zimetesa watu wengi sana. Umewekewa limiti ya maisha eh? Tunazungumza na mtu hapo. Sasa ukiwekewa limiti kwa maisha, lazima wewe mwenyewe ukubaliane kwamba mimi sitaki mambo ya limiti, nataka maisha yangu. Usijifananishe maisha na mwingine.
Haleluya. Ukiona mwingine anavaa saa mkono wa kulia, naona nataka kuvaa mkono wa kulia. Ha? Bwana asifiwe sana. Maisha yako ni yako, na nyota vile ulipewa na Mungu ni yako, eh? Hakuna mwingine anaweza akachukua nyota ya mwingine, lakini ukiwa mregevu zitaenda, eh? Ukiwa mregevu utaenda, eh? Kama siku moja zungumza tu hapa, Roho Bwana akaniambia, unajua kuna watu wanafanya kazi ngumu hapa, eh? Anafuga ng'ombe, mtu anakupatia ng'ombe na ikikuja kwako haizai, lakini utakata nyasi na itafanya kama unafanya nini, yaani utaiona imepata mimba. Siku ya kuzaa utaenda pale unaingojea na tochi, umekaa na kiti chako, utasikia ng'ombe anafanya piga tochi, mimba hakuna. Na unasikia mwenye amekuletea ng'ombe kwake ako na ng'ombe ngapi? Nne. Kwa sikira ng'ombe yake hapo. Yaani ile kitu ya kushangaza. Unanipata? Tulipopiga maombi hapa faya ikawaka. Yule mama hakulala. Asubuhi akafika kwa mwenyewe. Ndugu bwana Ukaso na wekia kumanya bwana Ukaso ngala naja kuhangaisha na hii ng'ombe nacha ionda. Dada ni vipi? Hai na bwana kana. Na hivyo unajua imemaliza miaka 4. Haizai. Napeleka kwa dume, unaiona iko na mimba. Siku ya kuzaa unasikia huko ndio imezaa. Eh? Mimi nataka niwafundishe mambo ambayo inatesa watu sana. Mimi siku moja wakati mimi nimetoka nje niko nyumbani na watoto wangu. Mzee mmoja anakuja tu. Kwa sababu tulikuwa na nyumba, tumekuja wageni, nyumba ndogo. Tunapikia nje. Mama si anapikia nje. Na amekuwa na mtime kwa sababu sisi tunapikaga mapema. Hata hapa hapa tunapikaga mapema mapema. Haya ra baba. Bwana Ukaso. Bwana Ukaso anguo. Ai. Bwana Ukaso hapo. Ai, mbiu. Kwa bedekia beke mwa baba. Ena bedekia. Ai, chauche. Bedekia na dini. Hata moni. Unasikia vile anasema? Hata mimi nimeweka maji kama hii, lakini nangojea mwakilambiti, nangojea muujiza. Ona kile muujiza kwani yako na unga? Halo? Mimi nataka niwaelezaga mambo, watu wameenda mbali. Kama wewe utasimama kuvunja madhabahu ili upate breakthrough ya Mungu mwenyewe, utashangaa. Yatasimama si unga ndio ile. Nasikia dada. Si unga ndio hii. Ona mbona anafanya hivi. Hivyo ni basi. Ameasama tu. Hivyo ni basi. Ile unga imefanya nini? Ile pakiti imefunguka. Sasa yako si imechemka. Unajua yeye tayari anapita huko anaenda anachochea mo. Yeye kwanza yeye analenga. Wakati mama anawakisha moto na yeye tayari anawakisha. Wakati anamwaga maji na yeye anangojea muujiza. Na atakuja aangalie kwamba uko na unga kamili pakiti moja. Kwesi basi. Ai pola yangu hata munne nabi kona. Nabebesera na unga machiga ne hutu lakini nabebesera muujiza. Anaangalia ile unga yako tunafanya. Hivyo ni basi. Ataenda. Mama anamwekea unga na ni maji kikombe mbili, maanake tulikuwa watoto wadogo, tuko na watoto walikuwa mchana mwingine hapa walikuwa wadogo wadogo. Tukiweka unga haishiki mpaka 3/4 ifike, kwambia wachana nayo tukule uji.
Wachana naye tukufanye nini? Kule uchi. Sasa siku moja, unajua alikuwa ni time yake, akifika tu tukiwakisha moto tayari. Fika moto haina kama hii tu, lakini nangojea muujiza angu anapita. Nyinyi mkifunga akifanya tu hivyo tayari imeshafunguka, yeye anaenda huko. Anaikoroga. Siku moja nikatoka asubuhi, mke wangu akaniambia, wewe usiende kupambana na babako, mimi najua wewe unakuwaga. So nimeambia, mimi siwezi kwenda kugombana, mimi nataka niende nihakikishe. Ni asubuhi kufika, hodi hodi hapo na kwa yale maana, hey, karibu hapo, hey, karibu karibu hapo. Haya ta naacha kurogua, nataka kuangalia ile ugali, ile 3/4 ilienda huko ugali. Unajua sisi tumekunywa uji na yeye ameupasua kipande, jana walikula, ibaki asubuhi wakule, alafu na saa 7 wakule, ndio jioni tena wakuje wangoje muujiza. Ndio unanielewa? Sasa nataka nikwambie hivi, kama hutatafuta Mungu wa kweli, unafikiria watu utawaweza eh? Utafuga ng'ombe wewe huna maziwa, maziwa inatoka huko eh? Unanipata? Utafuga ng'ombe, utaona ng'ombe iko na mimba lakini haitazaa. Siku ile unaenda kuingojea, hai ndio mwana kusekela la bwana ing'ombe kuivesere ikufungu haya talala hapo na kitu sasa ile kunya kuja kupiga tochi ng'ombe hakuna, hata matiti imepotea. Kesho yake utasikia ng'ombe fulani ya mzee imezaa. Sasa ani sasa, kama hutang'ang'ana na hawa watu mpaka upate laini ya Mungu kabisa, watakuwa wakikutesa eh? Bwana asifiwe sana. Umependuliwa nini sura mara ngapi? Wewe hebu nenda kwa Biblia, nenda katika Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mpaka uelewe hawa watu. Ushaelewa hawa watu, utawa challenge kwa neno la Mungu. Ushawa challenge kwa neno la Mungu, basi sema nguo. Kwa nini unashangaa hivi? Hmm? Usishangae. Ah. Mama nipore kwa oh. Na mtoto anaendeleaje?
Mtoto yule mdogo huyu kidonda bado, lakini hata hivi mamake alikuwa ananitayarisha tuje naye, lakini ameanza mvua ilipoanza kunyesha tukaona, kwa sababu kuna kidonda hakitakikani kipatwe na maji,
Eh. Eh. Ah, Mungu yuko kazini. Ile ilikuwa ni vita, lakini imeisha.
hiyo tukamwacha. Sasa akiteremshwa pale barabarani anateremka mpaka pale
Eh. Mpaka chini. Okay,
itapona tu.
huyo ameshapona. Kitu kubwa ni utabiri mambo mazuri. Eh. Ah, ili soma
Mambo ya Nyakati 13
15, Mambo ya Nyakati wa Pili 15.
kuanzia 1.
Eh.
Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa mlango wa 15 kuanzia 1.
Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, Nisikieni, e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimfuata ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Hapo Bwana siwe sana. Nataka ushike vizuri uelewe Bwana anasema nini. Wao watu si kwamba walikuwa hawajaokoka. Haleluya. Walikuwa wameokoka vizuri sana na wakaanza safari vizuri sana na Mungu, lakini Biblia inasema wakaenda wakafika mwisho, wakachanganyikiwa, wakakosa kujua ni Mungu gani wanaomba. Haleluya. Chanzo cha kuharibikiwa maisha ya watu wa Mungu, ukiokoka miungu nayo inasimama kinyume chako. Halo? Maana mahali ulitoka kulikuwa na miungu. Hata kama ulikuta baba yako akiwa ndani ya kanisa, ujue kwamba uelewe huyu Mungu ni Mungu aina gani alikuwa anaomba. Haleluya. Maana watu wengi wamejitesa, walikuta baba zao ndani ya kanisa, wazee wa kanisa, Mazayunioni na kadhalika, na wao wakaenda wakashika, hawakuokoka. Halo? Hawakufanya nini? Waliishi na ile imani ya wazazi wao. Tuko mnanipata hapo sasa? Waliishi na nini? Na imani ya wazazi wao, na hapo ikakuwa na shida kubwa. Maana Biblia inasema kwamba kama wangekuwa na Mungu hawangeweza kutumiwa nabii wa Mungu. Haleluya. Sasa kanisa la Mungu mali limeenda likafika, watu wengi sasa walio ndani ya kanisa ni wale waliowachiwa kanisa na baba zao ama na babu zao, na wale babu zao walipoingia katika madhabahu ya Mungu, yale madhabahu za zamani hazikuondolewa. Unanipata sasa? Na ndiposa unakuta wale watu, ukipiga picha wale watu waliokuwa katika makanisa ndani, kama wakati wa zamani hawakuokoka, walikuwa wanakufa mapema. Hata wakiwa ndani ya kanisa wanakufa mapema. Kwa hivyo ujue kwamba yale maagano na miungu zile ambazo zilikuwa zinakata watu maisha mapema zilikuwa hazijaondolewa. Halo? Na hiyo ndio kitu unakuta shida saa hii, hata tukifundisha mambo ya madhabahu, watu wengine wachache ndio wataelewa, lakini wengi hawataelewa kwa sababu anajivuna ni mimi nimeokoka. Ama? Ha? Kuokoka haina shida. Kwanza ukishaokoka katika madhabahu za kwenu ndio zinasimama sasa. Sio kama nani? Tusiende mbali, tunarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Haunaishi kuwafungia harusi, kuwafungie ndoa, kuwafungie ndoa. Eh. Eh? Eh? Sasa ungetoka wakati ule mzee yuko, ungetoka uende kwenu, si mzee angekuja haraka sana. Kwa sababu gani? Anafuata ile pete ya, unanipata? Sasa wale watu walio na shida saa hii, kuna watu waliweka madhabahu zao kwa waganga, hata mifugo walifuga kwa kutumia uganga. Unanipata?
Hata wanawake kuoa walitumia madawa, vimbolo. Unanielewa? Sasa watu hawa huwa wanakuwaga na shida. Akija akiingia hapa, hiyo ndoa lazima iende ilete shida, kwa sababu yale maagano si ya Mungu, ni ya huko. Ukirudi nyuma kabisa, kabila nyingi ziko na shida. Na ndiposa unakuta watu wengi wanaambiwa wasiende katika huduma iko na nguvu ya Mungu, maana ile nini mairizi itaenda iishi, mtaanza kukosana. Unanipata? Maana wazee wengi walitumia hiyo njia. Anaangalia kama ni msichana ambaye amesoma sana ndio ataoa, na akishaoa yule mzee kazi yake ni fimbo tu, kama wale na wale wa nini wetu, haya mchicha, mfagio, muhogo, na mzee anashinda nyumbani, haya asumbuki, si mnawajua eh? Sasa wale ni wale, na utakuta anakaa, unasikia bibi mkubwa anasema nini? Mimi nataka nahenza mwenzangu. Anaulizwa vipi? Ala mwenere sokoni, nilimwona soko ataleta. Uno haya ndio mwenzangu. Haya, mzee hawezi kufanya kazi. Sasa wewe, yule mama anapewa nini? Anapandishwa cheo. Uende ukilipa vibarua, pesa unaleta kwa huyu mkubwa. Ukileta kwa mkubwa ndio mzee achukue aweke hapa eh? Eh? Sema nini ilipangwa? Sasa wewe ukienda ukipiga injili ya kufungua watu, kila mnyororo inaanguka. Maana yake plani zao walikuwa ukishaolewa, kuna ile kupakwa mafuta ya ukoo, utaketishwa kwa ngozi mara saba, ka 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 ka, pakwa mafuta hapa kabisa na upigo pigo hivi, yaani uzae watoto wa kiume na wa kike basi. Na ukishapita hivi wanachukua mchanga wanaweka kwa nyungu, kwisha. Siku ile mnauliwa mbuzi, ati ni mbuzi ya kukaribishwa, ile kichwa inawekwa kwa nyungu inafunikwa eh? Na watakuchezea watakuchezea mpaka useme jina lako la kuzaliwa. Hujajua jina langu naitwaga Wachia. Kwisha, tenda huko, naenda naitwa kwa nini huko kwa bahari, kaa nachukuliwa nawekwa kwa chupa nzi nakuja nawekwa huko basi. Hata ukiambiwa mamako amekufa Taita, hata huna haraka, tuliwekwa huko. Sasa Biblia hapa inasema nini? Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha eh? Sasa hapa kuna mambo ambayo yanakuwa, ukimtafuta ataonekana. Haleluya! Kwa hivyo lazima tutafute Mungu yeah? Yeah? Lazima tuwe watu wa kutafuta Mungu. Sisi si watu wa kutafutwa na Mungu. Haleluya! Sisi ni watu wa kutafuta Mungu. Tuwe na kiu ya kutafuta Mungu mwaka huu. Haleluya! Eh? Tuwe na kiu ya kutafuta Mungu. Au wanasemaje madam wa Malindi? Eh? Tuwe na kiu mpaka kanisa la Mungu lirudi na uhai wake. Eh? Haleluya!
Siku moja nilikuwa nazungumza nikasema kulingana na huduma vile mimi nimefanya huduma kwa hizi miaka na kwa kabila nyingi sana, nimeona Mungu akifanya kazi kwa wale watu waliomtafuta Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba hapa inasema kwamba walipomtafuta akaonekana. Haleluya. Wewe mama umelala ma na kana kiboko akaona kwa lala dia kukaba kidogo meta kurudi. Unanipata? Kama unakuwa mtu wa kutafuta Mungu ataonekana. Eh? Sasa wakati mama anataka kurudi sasa kwa mama huko Wandonga, tukimtafuta Mungu ataonekana kwa watoto, mpaka watu wa kijiji wataona kweli mama amemtafuta Mungu. Tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwa kina baba zetu. Tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwa kina mother in law. Haleluya. Tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwa kina father in law. Haleluya. Tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwa matajiri. Unanielewa sasa? Halo? Maana hamjui mambo ya matajiri makubwa. Tajiri mkubwa, wakati Jacob alienda kufanya kazi kwa mjomba wake, mjomba wake alienda kwa wale wa jamaa, nataka kuniangalia huyu mtoto anafanya kazi kwangu kama ngeroko na nyota ing'ala ng'ala. Kaambiwa, huyu mtoto mshikilie, funga kamba, ile utajiri wote utakuwa uko naye. Yule kijana ndio wako na nyota ya utajiri, wewe huna chochote. Bwana Yesu sana. Sinanipata? Yanakwambia mimi yule atakifungua kioski miezi 2 ako na supermarket. Usimwachilie. Na ukisoma hapo mambo ya Jakobo na Lea na Raheli wakati waliondoka, kusoma hapo vizuri, ile miungu ilikuwa ina remote zile ng'ombe, baba yake asijue ng'ombe zimeenda pande gani, ilienda na msichana yake ule ukagusha mmanga, maana kusha mmanga niko huko ukimongoza. Yule msichana alijua hii tukiwacha baba akikuja kuomba itamwambia ni wapi tuko. Sasa hii nitaichukua. Mpaka bwana yake anasema msichukue kitu chochote cha Misri, maana yake dawe ndukuelia. Msichana akasema hii wewe hujui, hii kitu ndio inaonaga ng'ombe mali ziko. Kwa hivyo tukiwacha hapa, baba akikuja kuomba kitamweleza ng'ombe mali zimefika. Na naweza akazungumza naye tukiwa pale tukalala usingizi. Kwa hivyo hii kitu lazima niende na mzee. Alipoingia akanatafuta natafuta natafuta na ita ile manga yake haizungumzi. Kachazikana kikapu cha meza kwenda mkobe imeenda. Akafuata. Alipofuata kuuliza vipi? Kuna amani? Hai. Hakuna chochote changu mmeiba. Hai hata. Yule msichana naye akawa na ujasiri. Ai, mama mimi sababu siwezi nikaondoka, niko na shida. Oh, hai basi. Lakini mmemdanganya. Tutaweka maagano. Kama ni kweli hamjaniibia, msevikasha mwambie. Kumbe msichana yake anajua alikuwa na ile miungu. Alikufia kwa njia. Bwana asifiwe sana. Lakini hapo ndio hatukuwa hapo, tunarudi nyuma. Hapo na kuchanua, usibebe miungu za watu. Maana hutamaliza miaka mahali umeolewa. Haya, endelea hapo mstari wa 3.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Hapo sasa kuhani alienda wapi? Na hawa watu walikuwa na makuhani ya kufundisha torati. Walienda kulima ama walienda wapi? Hebu endelea hapo mbele.
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa mwaka huu tutakapomtafuta Mungu wa kweli na kufundishwa torati vizuri, huyo Mungu ataonekana kwetu. Kiwa mnanielewa hapa? Na kutia moyo mama uliotoka kwa mabonde na milima. Hakuna mtu aliyekuja akaingia kwa hii madhabahu akatoka hivi hivi. Haleluya. Hakuna. Hivi hata kama ni bahati, kwa sababu kama ungechelewa haungepata nafasi ya kukaa. Tulikuwa tunakaa mpaka huko nje, mpaka huko nyuma huko. Tena tumeweka mbalimbali, tulikuwa tunafinyana hivi, watu wamezunguka, na wengi wanaambiwa usiseme ukienda huko, hata kama ulienda huko usiseme umeshawahi kwenda huko. Kama mtu asungululu kwa nafuma chaguzi. Mimi nawajua. Hata mwingine alikuja akanidanganya hapa, lakini mimi nilimfanyia huduma huko mbale, nikamwona huyu mama amenipiga chenga, lakini nitanyamaza. Maanake ile jacket alikuwa nayo ndio hiyo hiyo. Eh? Jacket alikuwa nayo ndio hiyo hiyo. Wewe anikalia, lakini huwa afuma veruka. Lakini anza afuma no kucha kitu ngera nchao. Ndio. Wacha nikufanyie huduma, mimi hata sina shida. Hata sitaki nijue hata umetoka wapi. Haja yangu nijue umefunguliwa, basi umepata baraka zako, Mungu amekuinua, basi. Hiyo ndio kazi ambayo nimepewa na Mungu. Sasa hapa Biblia inasema kwamba walipomtafuta ataonekana. Mkitafuta Mungu atafanya nini? Sio Mungu akutafute. Na unapoona wale watu wanapataga muujiza, yule mtu anakuja akitafuta mpaka hapa, huyo mtu ndio anafanyaga nini? Anguko. Wakanganye na hiyo. Bwana asifiwe sana. Kama utamtafuta ataonekana, kwa sababu ninajua lazima aonekane. Tunaweza tukashuhudia hapa hata mpaka kesho, maanake alionekana. Eh? Haleluya. Eh? Ama Lois bado hajaonekana? Eh? Si mjukuu sahii ametulia kabisa. Eh? Hata akipata pesa sahii anakuleteaga na kununulia chumvi hata sukari. Si basi, sasa mnataka Mungu gani? Mungu mkimshamtafuta Mungu Biblia inasema analituma neno lake ili alitimize. Sasa ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno. Halo? Hapa Biblia inasema kwamba makuhani hawakuwako muda mrefu, hawakujua ni Mungu gani wanaomba. Na unajua ni Waisraeli ni Wakirwa, ni waokovu ambao walimjua Mungu vizuri. Na ukisoma Biblia hapo vizuri inasema kwamba hata wakati alikuwa wanatolewa mji wa Misri, tuliona walijua ni Mungu. Na kwa nini hapa walikuja wakakosana naye? Haleluya. Tukirudi hapo tukienda mbele, tukienda kama kwa mambo ya Gideon. Gideon naye alikuta babake ndani ya kanisa. Tena naomba Mungu sana. Anatoa dhabihu na wamejenga, lakini hawakujua kama ndani yake hapo kulikuwa na madhabahu za zamani.
Wakati shida imeingia. Mimi saa hii kama shida imeingia ndio unaona watu wanatafuta Mungu. Hai. Kwangu watoto wanakula mirata mpaka wanawake. Wanakunywa pombe hata mpaka watoto wadogo. Wengine walikujaga kwambia mimi hata sitaki nitabiri sana. Naona Mungu ananieleza nini? Hapo kuna jamaa alikuwa anakunywa pombe sana na mkamzika na radio cassette ya kupiga muziki na kachupa kake akashikilia. Sasa ile mizimu huwa inaondoka. Hakuna mtu alikuja akanyamazisha hivi. Hey. Tena akafanyiwa matambiko nini? Natoka nini? Makumbusho. Hayo ndio patare mshiko. Lazima mwende mchange dingo radio cassette wakati ulikuwa 1500 tu. Shereke. Yatatoka. Mtakunywa na yeye. Haendi mbali, mtakunywa na yeye. Sasa hapa Biblia inasema kwamba siku nyingi hawakuwa na Mungu wala makuhani wala torati hazikufundishwa. Huwezi kufunguka kama hujafundishwa neno. Haleluya. Ndio watu wengi lazima wanielewe vile huwa nafundisha watu waelewe kwamba hakuna siku utafunguka kama hujasikia neno. Unanipata? Na ndipo unakuta shida iko saa hii, hawa watu torati hazikuwako wala kuhani hakufanya nini? Hakufundisha. Mhubiri hakufundisha. Watu hakufundishwa. Sasa madhabahu zitakuwa zikikutesa mpaka uelewe neno. Alafu saa hii kuna challenge ya kuvunja madhabahu. Watu sadaka ndizo wameweka mbele. Ah, mama uko na madhabahu 7,000 weka hapa. Nizunguke mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Haya, ya nini, Jericho imeanguka, weka tena 7,000 ya kusimamisha. Haya, zungukeni, zungukeni. Kwanza kakainjika huo mkumi ya mngoro. Ah, ndivageshwa bwana. Wakishaondoka wale waombeji wanagawanya gawanya wanaishi. Na sio na shida zenu hapo. Haleluya. Hapa Biblia inasema kwamba hawakuwa na Mungu. Tunakurudisha tena kidogo na kuunganisha na Gideon. Gideon akiwa ameokoka na akiwa mtoto wa mtumishi, Biblia inasema kwamba akakutana na malaika. Njaa imekuwa kali. Kama ni magonjwa imekuwa kali. Haleluya. Kama ni pressure imepanda na haishuki. Kama ni sukari, yani ngi. Na Mungu anamtokea malaika, anamtokea kwa kumwambia wewe ni shujaa. Ai, mimi ni mtu wa Mungu namna gani na sukari yabele mwankushoka na pressure. Ndio akaambiwa wewe hujui ni kitu gani kinakutesa. Kuna ashera hapa. Haleluya. Kuna ashera ya mama yako. Kuna ashera ya baba yako ndio inakutesa. Hata kama umeokoka. Maana ile shida sasa hii watu wanasumbua. Nai dada, usiende kudanganywa. Misha msalabani. Haleluya. Yesu alipokuja na akajua kabisa itaisha yote msalabani. Yesu amelipa kila kitu, lakini mpaka upeleke ashera. Ujue kwamba ashera ilikuwa hapa ivu. Eh? Sasa kama unasema iliisha msalabani, kwa nini ulibeba kikapu ya babu yako unatembea nayo? Hai kasirie msalabani, nakirie kufumakala. Ai! Hivi kuna mwingine aliniambia atakuja kuvunja madhabahu, alijiuzulu kufanya nini? Kufuka. Kwa mbona hajakuja? Wote tanya lomba putu. Bora sadaka kutoa sadaka kulombi. Bwana sasa siku atanipigia simu. Naambia hai, hiyo network yako nilikata. Hasara ni kwa nani? Eh? Nimekubuku leo nikijua kwamba hata kama ni kuomba usijui kuomba utasaidiwa na wengine, utasikia wakiomba. Hata ngara kwa daho ya kusikira ukiroho reche. Biblia bantu kakakuja madhabahu ni kubada horeo.
Unanipata? Eh? Nilikuwa nasaidiaga watu kila wiki, lakini nikaja kuona watu hawaelewi. Unavunjia mtu madhabahu saa hii, jioni yako kwa nyama. Ha? Utamsaidia nini? Unamvunjia mtu madhabahu saa hii, kesho ako kwa get together. No mwana ubaganya mtu mwenyewe anagawanya nyama. Na mimi Mungu amenipatia neema. Dadangu mwingine ameenda huko, anaona kwamba haya apostoli wako mbali, wametengeneza nyama ya mbuzi, wamekatiwa katiwa, get together iko hapo. Ameteremsha mkono hivi, anataka kuteremsha hivi, Roho Bwana ananiambia oloyo. Oloyo, oloyo, oloyo ameshwa nyama nimetengeneza. Naambia halo, halo, halo. Tayari bahati simu ikaingia, ilikuwa hapo karibu. Ha? Nani nakupigia simu na umenawa mkono, nataka kufungua kinywa cha napigiwa na apostle. Apostle ya wapi? Hai pale nataka kanisani. Na Mungu ni wa ajabu. Saa ile nampigia simu, unajua wamemsumbua mpaka nataka kushika nyama. Mungu naye ananiambia mama anataka kushika nyama ya get together. Pigie yeye simu mwambie wachane na hiyo nyama. Na Mungu akashuka, akimaliza kunini simu tayari mvua ikashuka. Hata watu wakuja kusikia sana kila. Eh? Sasa nataka nikwambie hivi. Kama Mungu amekuleta hapa, jua kwamba Mungu umeletwa mahali pasawa. Hakuna mtu anaweza kaenda kakutesa huko, ngumu. Amen. Amen. Hata kama ni mchawi kiasi gani, atafanya yeye mwenyewe, atajiroga mwenyewe. Endelea hapo mbele.
Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini, na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu. Akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa shida saa hii ambayo iko na inayetutesa Bwana dakirilo, tumeokoka nalo, mbona Bwana unamwona Bwana, lakini mateso ni mengi. Unanipata? Nasema kwamba yule aliyetoka hakupata amani na yule aliyeingia hakupata nini? Amani. Hakuna amani kwa mother in law, hakuna amani kwa father in law, hakuna amani kwa watoto, hakuna amani kwa wajukuu, hakuna amani kwa majirani, hakuna amani. Haleluya! Kwa sababu madhabahu ambayo inayetawala mahali pale ni madhabahu za vita, hakuna Mungu. Ingawa hao watu wanasema ni wa Mungu. Biblia inasema kwamba wakakubali kuvunja yale madhabahu. Nazungumza na mtu hapo. Wakakubali kuvunja yale madhabahu walizoziamini za kwenda kuangaliwaga mbuzi utumbo, Halo? Za kwenda kuangaliaga sijui nini, mpaka wakakubali kuzivunja, wakakubali kukataa katika maisha yao, ili Mungu Akakubali kushuka katika mioyo ya wao watu. Na ndiposa unasikia kuna Kiswahili kingine, sijui mistari yote sione, sijuage kama iko wapi. Ate Mungu anasaidia yule anajisaidia. Tunakuta hata ukikaa na watu wengi sana wa Mungu wamechanjwa chanjwa, chanja hapa karibu, chanja kwa mgongo kabisa, sionekana. Bwana siwe sana, chanja huko no. Hai, hapana. Na wale watu ni wajanja. Hai, dawa yetu haizuaki kitu. Hata kwanza wanakubangaiza. Hai, hata mtumishi fulani alikuwa hapa hapa, kumbe unasoma kwa kanisa lake. Hai, hata yeye alikuwa hapa, anakuja kutusaidia, atakuja kutafuta usaidizi. Bwana na Biblia inasema kwamba wakakubali na wakatiwa nguvu, wakaambiwa kwamba mambo haya lazima mkubaliane nayo. Mtakapokubaliana na mambo ya Mungu, mkimtafuta ataonekana, na atakapoonekana, haleluya, mtakapovunja hizo miungu zote, mtakapoangamiza kila maashera, Mungu atafanya nini? Ataonekana. Na atakapoonekana, hatutakubaliana tena kuomba kwa hizo miungu, kwa hiyo madhabahu. Tutakubaliana tena tujenge madhabahu mpya. Ama Biblia inasema nini? Hebu soma mstari wa 12.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Mungu wa Israeli atauawa akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au mwanamke.
Haleluya, haleluya, haleluya! Hapa ndio kuna hatari kubwa. Watu wanasomaga hapo, lakini wanaonaga ni kama kitu rahisi rahisi. Biblia inasema kwamba yale madhabahu ya zamani yalipovunjwa, wakajenga madhabahu ya Mungu, wakafanya maagano sasa na Mungu, na wakasema na wakakula kiapo, yeyote asiyefuata huyo Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, atafanya nini? Ha? Ni kama nazungumza na mtu hapo. Na ndiposa unakuta watu wengi walioenda makanisani wakasema kwamba tumekubali Mungu, tumewachana na shetani, lakini walipokuwa wanaendelea ndani ya kanisa, wakaendelea na mambo yao na miungu zile zile za zamani zikaanza kuwamaliza. Ndiposa unakuta watu wanafika miaka 38 na unasikia mtu wanasema hai, tulikuwa tunampenda sana, lakini Bwana amempenda zaidi. Mimi hapo sikubalianake naye. Haleluya! Kwa sababu hapa Biblia inasema kwamba wakafanya agano kumtumikia Mungu, na wale waliowachwa kwa miungu, miungu iliendelea kukula. Eh? Eh? Unapata? Mahali popote kuna maagano, tunataka kushikage hapo. Utakuta roho ya kujinyonga katika ile ukoo, utakuta roho ya kujiua na sumu, unapata? Utakuta roho ya machizi, utakuta watu wazimu. Na mahali kuna hiyo maagano, nataka nikwambie maagano ya zamani. Sasa mwezi wa 4 hawa watu lazima wazike, na mwezi wa 8 hawaruki, na Disemba na mwezi wa Februari ama Januari kuisha kwisha. Lazima hapo kuna maagano inayozungumza katika hiyo ukoo, unanielewa? Na ikifika kuna madhabahu zingine zikifika mwezi wa 6, wasichana wale walioolewa maharusi ya Disemba, ikifika mwezi wa 6 ni ngumi hapo.
Ngumi za kuwaka kina John Jester, sijui walikuwa anaitwa yule mwanamke alikuwa anaitwa nani? Conjesta. Eh? Conjestina inawaka. Sasa hizo ni madhabahu ambazo unanipata sasa. Sasa lazima hayo madhabahu yafanye nini? Yavunjwe. Na hii madhabahu ilikuja aje ikaingia mpaka kwa wokovu? Ilikujaje? Eh? Eh? Ah, acha nikueleze mali ilikuja. Nyanya yako hakufanyiwa tongozi, alibebwa wakube. Sasa ile roho inafuataga ile ukoo. Oko mtu okoga isova kwa kifusi ko ndio alikuwa na kazi ya kubeba. Kwa baba alikuwa na ona kubeba mpaka huko Kololo. Sasa yale ile ilikuwa na madhabahu. Sasa yale madhabahu msipojua hii kitu inakujaga hapa. Kama watu wamefunga harusi, ni kitu gani inafanya waende wapigane? Kuna shida gani hapo? Kuna madhabahu inafanya nini? Inanena. Naona. Sasa Biblia inasema kwamba wakakubali kufanya nini? Hebu rudia mstari wa 13. Ndio kumaliza. Rudia 12.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
Mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
Na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au mwanamke.
Bwana asifiwe sana. Sasa unaona walipoweka maagano wakasemezana kwamba yeyote hata atakayekataa kumtafuta Mungu. Bwana wow. Na ndiposa unakutaka watu wanasema, oh, huyu alikuwa na tulikuwa tunapenda sana lakini Bwana amempenda. Kwa sababu gani? Kuna maagano yalikuwa imefanywa kwamba tumekataa shetani na kazi zake zote, na sasa tunafuata Mungu na kazi zake zote. Alafu huyu mtu tena anarudi nyuma. Sasa huyu mtu anakuwa neutral. Madhabahu ya shetani ilivunjwa, inatafuta mtu. Madhabahu ya Mungu imewekwa na yeye hatafuti Mungu. Unanipata sasa? Sasa ni mtu na Mungu amsaidie, kwa sababu bila hivyo bado kuna shida katika nyumba yako. Lazima ukubaliane na neno la Mungu ili Mungu aweze kukomboa boma yako, akomboe watoto wako, akomboe wajukuu, akomboe mabwana za watoto wako, yaani kila pembe zote Mungu aweze kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Nafikiri sasa Bwana tubariki, tusimame sasa tuombe kwa ajili watu wamesema tumekuja kuvunja madhabahu. Weka Biblia yako vizuri, weka simu vizuri. Saa hii tunaingia katika anga. Simama na miguu yako.